Mbegu msimbojeni ya pamba imeboresha kilimo cha mmea huo na kuleta utajiri mkubwa katika kaunti ya Lamu. Wakulima wengi sasa wanaridhia mimea mingine haswa katika eneo hilo wanalia kwa ukosefu wa mbegu na maji. Wanasema kwamba kilimo hicho kimeimarika kutokana na mazao mazuri baada ya kupata mbegu msimbojeni, yani GMO. Kevin Mutai ana mengi kutoka kaunti ya Lamu.
Mamia ya ekari za mashamba ya pamba eneo hili la Witemere, kaunti ya Lamu, yanadhihirisha wazi kilimo kimenawiri. Wakulima hapa wanasema ekari moja ya mmea huo inatoa zaidi ya tani ya pamba kutokana na mbegu za GMO ambazo waliletewa mwaka 2021 na serikali ya kaunti.
Hii mbegu tayari saa hii inatoa kuanzia kilo 1000 mpaka kilo 1500, na ile ya kwanza ilikuwa ni kilo 300 kwa ekari moja. Kwa hivyo tayari saa hii wakulima wamerudia hiki kilimo cha pamba. Ile kitu ambayo iko shida ni mambo ya mbegu, kwa sababu hata saa hii mbegu ambayo wakulima wanahitaji sijui tutaipata wapi, kwa sababu haipatikani dukani. Hii inatoka India.
Na hizi mbegu baadaye tukagundua kwamba zilikuwa ni GMO. Najua mimi kuna tetezi nyingi sana kuhusu GMO, lakini wacha nikwambie kweli. Mbegu tuliyopata ambao ni ya BT cotton inaitwa hivyo, tumeifurahia.
Wanauza kilo moja ya pamba kwa shilingi 52 ikilinganishwa na shilingi 8 miaka iliyopita. Hii imechangia kuongezeka kwa idadi ya wakulima wa pamba, kwani kwa mujibu wa chama cha ushirika cha Lake Kenyatta eneo la Mpeketoni, zaidi ya wakulima 6,000 wamejiandikisha katika chama hicho.
Tunda moja la pamba ni 0.5 grams. Na zamani ilikuwa mtu akipata nyingi matunda mengi kwa shina moja ni 25. Mara hii wanapata 70, hata kuna watu wamehesabu hata 100.
Nilipendezwa na BT Cotton hadi nikaiwekelea, nikaweza kulima eka 4.5, na nashukuru Mungu ni kwa sababu hiyo pamba imeweza kuzaa. Sasa ninavuna season 2.
Soko pia liko tayari, kwani wakulima wanauza kwa kampuni za bidhaa za pamba.
Tunakuwa na mkataba na zile jina zote ambao ziko, tukianza na Makueni, tukienda Kitui, tukienda Meru na pia TCM. Hao wote wanafuata hiyo pamba hapa, na katika Kenya mzima mahali kuna limwa pamba zaidi ni Lamu County.
Mbegu hizi msimbojeni pia zimekuwa bora kutokana na uwezo wake wa kustahimili wadudu na hata kiangazi.
Huku hii mashamba ni ya serikali na huwezi kuchimba kisima, kwa hivyo tunanunua maji. Wakati mwingine pia tunakuwa na upungufu wa kupata ndawa, isipokuwa our cooperative mara nyingi huwa wanatusaidia na ndawa, wanatusaidia na fertilizer.
Kupatikana kwa mbegu msimbojeni ya pamba aina ya BT Cotton imeimarisha kilimo cha mmea huo eneo hili, wakulima pia wakikiri kuongezeka kwa mazao mashambani na hata senti mfukoni. Kevin Mutai, NTV, eneo la Witemere, kaunti ya Lamu.